Makanisa nchini kwa mara nyingine yameonekana kutumia njia za kielektroniki kupeperusha ibada msimu huu wa Pasaka. Idadi kubwa ya Wakenya walisalia majumbani na kufuata kumradhi mahubiri kwa kutumia runinga na rununu zao. Hata hivyo, kundi moja la waumini lilifanya mkusanyiko nje ya makao ya bunge hii leo, ila maafisa wa polisi waliwatawanya, kama Elphas Lagat anavyotupasha.
Sherehe za Pasaka wakati huu wa athari ya virusi vya korona ni tofauti kabisa ikilinganishwa na miaka ya awali. Kawaida waumini wangefurika makanisani kuabudu na kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo kwa mujibu wa dini ya Kikristo. Pasaka ina umuhimu mkubwa kwa asilimia zaidi ya 70 ya Wakenya ambao wana imani ya Kikristo.
Amefufuka, atashinda kifo na unyonge wetu, atatuokoa kutoka kwa hili janga.
Makanisa yanaendeleza mbinu ya kipekee kupeperusha ibada kwa waumini. Hii ni baada ya serikali kupiga marufuku mikutano ya hadhara kanisani na pia misikitini. Ibada ikiendelea kanisani
Christ is risen indeed.
sebuleni, familia hii inafuata kwa karibu sala za kanisa la Parklands Baptist kupitia runinga. Hapa kaunti ya Machakos taswira ni sawia. Waumini wa kanisa la House of Hope wamesalia nyumbani na kufuata ibada kwenye mtandao. Zekaraya Njuguna pia aliyefuata ibada kupitia rununu yake ana ujumbe wa heri kwa Wakenya wakati huu.
Yangu ni kuwish watu wa Kenya Pasaka njema na tuombe Mungu hii kitu ya korona ishe.
Wengine walichukua hatua ya kukita kambi nje ya makao ya bunge wakipiga magoti barabarani. Nusu saa baadaye, maafisa wa polisi walifika na kuwatawanya waumini hao ambao walisisitiza kuwa nguzo kwa dunia nzima sasa ni maombi.
We believe in resurrection because we believe that death has to come before resurrection. And that is why we don't fear death, because our master conquered death.
We declare that today and forever much shall be remembered. In Jesus' name.
Wakati huu wa Pasaka, viongozi wa kidini wanahimiza Wakenya kushikilia imani na vilevile kuzingatia kanuni zilizotolewa ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.